Habari zenu wanandoa popote mlipo, najua kuna ndoa nyingi zina migogoro, zingine zimetulia, lakini zingine kila mtu ana cheat, lakini kwa akili sana ili asifumaniwe na bado unamwona mwenzako bora. Sasa mimi na ofisi ya kutoa ushauri wa kisaikolojia kwa upande ambao mi ni mshauri ila sijaenda shule kama washauri wengine kusomea hivyo. Mi nimesomea vitu vingine, uhasibu na management, ambazo catering pamoja engineering, plumbing, painting, hizo ndo nimesomea mimi. Sasa kwa upande wa wanandoa nitaka niwashauri kidogo, lakini take it serious au uchukue weka kwenye dustbin wewe utakavyoona kwa upande wako unafaa, maana huwezi kumridhisha kila mtu kwenye dunia hii. Ukiona wewe mwanamke umeolewa au mwanaume umeoa, mwanamke sana sana aliolewa. Mwanamke umeolewa afu mume wako atabiriki, mara anarudi saa 4 usiku, siku nyingine anarudi saa 7, siku nyingine alfajiri, siku nyingine saa 4, siku nyingine saa 2, siku nyingine saa 3, siku nyingine yani haeleweki, ratiba yake haeleweki, anarudi anaondoka, anarudi anaondoka. Ujue huyo sio mume, huo ni umeme huo. Salamu alaikum jamani, mabibi na mabwana, ni siku nyingine tena. Unaendesha gari huku unaangalia angalia movie hivi vitu huwezi kuvipata kwenye ST. Angalia angalia movie, yani gari inatakiwa iwe kama ndege eh? Kuna vitu vingi, yani unakuwa bize bize. Sasa unaendesha gari umeshika mikono hivi na kumwangalia traffic hivi na kumwangalia traffic, sasa ina raha gani eh? Endesha gari tu ukienda, alafu niwaambie sasa, nyinyi mnataka kumiliki magari makubwa, mnataka kumiliki magari makubwa alafu hamna hela ya mafuta. Niwaambie ni kitu, ukiona mtu anaenda kwenye pampu alafu anamnong'oneza dada mafuta 10,000, wewe bado hujafika umri wa kumiliki gari. Ukiona gari kubwa unataka kuweka mafuta, lazima ukalie tako moja. Unajua tako moja maana yake nini? Unakalia hivi afu unatoa afu unamwambia dada. Sasa unaendesha gari hapo una mawazo, mawazo ya nini sasa? Oh, mimi ikipigwa pasi, ikipigwa pasi hiyo Ronaldo huyo.
Mambo Mpoki.
Oh, vipi?
Safi, leo tukerikeri leo.
Sasa mimi naachaje kuwakera sasa? Mimi nakosaje maneno ya kuwakera kera? Eh bwana, mimi hapa nataka niongee na washikaji wanaokaa kwa shemeji zao. Hivyo una akili kweli? Dadako kaolewa na uko humo humo. Una sehemu ya kwenda? Kaka ita kwa babu. Umenawili kabisa mwenyewe unapiga na nondo kifua hicho kama kaburi la mtoto. Kisa umekaa kwa shemeji yako. Ah, sasa nataka nikuulize swali. Kwa hiyo akili yako ndio umeitumia hadi hapo imefika mwisho yani. Kote umeona ngoja nikae kwa shemeji. Eh? Unajisikiaje ni shemeji yako anamwambia dadako hebu twende ndani mara moja. Unajua unaenda kufanya nini? Eh, unanawili umefuga mpaka afro. Afro, ndevu, unachana, umesuka, unafanya nini? Yaani umependeza kabisa lakini unatoka kwa shemeji yako. Nataka nikwambie kitu kimoja tu kibaya sana au kizuri. Siku dadako hayupo, shemeji yako atalala na nani? Wangapi walisha kumuona Kambale anacheza singeli? Kambale anacheza singeli, Kambale anacheza singeli, anacheza singeli. Mguu mmoja juu, usinyoshe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini. Kambale anacheza singeli, Kambale anacheza singeli jamani. Asa huyu hapo huyu. Huyu mtundu huyu. Anacheza singeli.
Mbona umekaa kinyonge mwanangu?
Eh?
Mbona umekaa kinyonge?
Ah, wewe unaona dunia mwenyewe inavyoenda mwanangu.
Una lolote la kuwakera kera ni lolote tu la kuwakera kera tu.
Ah, sasa mimi la kuwakera kera mimi nakosaje? Nyinyi jamani wa Tanzania, kuna watu wanakasumba kwamba eti huwezi kuhama ukoo. Kama kwenye ukoo wenu kuna mambo yafuatayo, ama mmeitisha kikao, hakuna hata aliyekuja na gari, huo ukoo gani sasa? Unaenda mbele unarudi nyuma, ukoo huo unakurudisha nyuma. Ama au mna mgonjwa anatakiwa kwenda India, mmepigana wewe, inatakiwa milioni 10, ukoo wote mmekusanyika, mmepigana wewe na aliye mgonjwa, nauli tu ya ndege mmekosa, tiketi tu mmekosa, mmechangisha ukoo wote, mmepata milioni. Huo sio ukoo wa kukupeleka mbele, huo ni ukoo wa kukurudisha nyuma. Ama mwenyekiti wa ukoo anakuwaje na paso au ICT? Huyo mwenyekiti gani sasa? Mwenyekiti mnampimaje hadi anakuwa mwenyekiti? Eti mhasibu anakuja na bodaboda? Ama huo ukoo, nakwambia hivi, utamu wa papa chumvi. Mambo vipi mabibi na mabwana? Eh bwana, kuna swali mimi kila siku najiuliza na wewe naomba ujiulize. Mabausa kila siku anabeba vyuma. Anaenda anapiga dabu, anapiga dabu, anabeba huku, anabeba huku, anabeba huku, anabeba huku. Lakini we bouncer, mimi nakuuliza swali. We bouncer, unabeba vyuma kila siku. Lakini mbona ukienda chooni unafunga mlango? Unaogopa nini? Eh, bouncer, unakula chuma, unakula chuma, unakula chuma, unakula chuma. Ukienda chooni unafunga mlango. Wewe niache hiyo.
Mambo vipi Tanzania bwana, vijana wenzangu? Mbona fikra za kutafuta hela jamani, acheni wote kufikiria siasa. Yaani sasa hivi kila mtu yuko kwenye TV anawaza achaguliwe tu mkuu wa wilaya. Kila mtu awe mkuu wa wilaya. Mawazo finyu hayo. Ukinicheka mimi shambani, mimi nakucheka sokoni. Mbona tu tunafunga mkanda tu bila hata uongozi jamani? Marekani wenyewe sasa hivi mpaka wameendelea, United States of America USA wameendelea, wao siasa wameipa 5%. Lakini Bongo kila mtu kijiweni anaongelea siasa. Achana na siasa, tafuta hela. Una siasa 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 siasa, unatafuta siasa siasa za nini? Sisi tumeanza kufunga mkanda, tujapewa hata uongozi. Kaza mtoto wa kiume, wewe vipi? Kidole cha siku moja kiwezi kufanya kuwa choko. Jilegeze nikubebe mgongoni. Basi jilegeze nikubebe mgongoni. Hebu basi jilegeze nikubebe. Yeah, mabibi na mabwana, niko na One the Incredible Uno.
Kama kawa kama dawa.
Twende mwanangu lile dude.
Eyo, Duke anasema mimi na flow kama rasta, so hata nikichonga ngoma inakuwa poa kama culture. Snitch akimboa na mtoboa nampa haso na mchojoa na mkoboa nampa doa nampa chata, mimi ndo MC na kuboa.
Namtoboa na mpahaso
Nyoa navyotaka tungo zinakupa woga kama ndoa ya mashaka.
kama ndoa ya mashaka.
Nikikohoa roho inapoa inatakata. Na moko kavu niko poa niko haswa, wanataka kujua nakotoa nachowapa nakodoa matozi wanapodoa mpaka swaga.
Niko haswa mpaka swaga, tena ndoa ya Kichaga, nachomoa najikata.
Game nimeioa tena ndoa ya nakunjuka na kunoa na chomoa na.
Huyu anaitwa Mpoki.
Ambaye anakupondaga sana.
Ni Mwafrika mweupe kuliko wote duniani.
Nakumbuka mimi wakati naanza kuchekesha mwaka 2001, huyu bwana anafuta komasi na konzi hivi Mtwara huko kuna sehemu inaitwa Tandahimba. Asiviti rachi rachi. Baba una mzungu. Sema mzungu wako ana utata. Katikati mwa Afrika, katikati mzungu. Niko na Harmonize kwa Ngwalu. Kwa Ngwalu.
Biko.
Baby I need your love. Nini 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 nini. Mapenzi bwana, hamna mwenye moyo wa chuma, mimi yote ya plastiki tu. Ukipenda funguka. Mwanangu yule mzungu ana ndugu yake.
Naye nakumbe.
Nasikia anapenda kweli, asema zamani alikuwa anapenda rasta, sasa hivi anapenda vipara. Mwarabu fighter kapita naye. Mwarabu utavuta kazi.
Hapo na Mwarabu kama mnafanana hivi.
Ah, Mwarabu anafanana na mimi. Yeah, my people, this is your house boy, this is your housemate Mpoki. On 10th this year, July, I'm going to perform live in America. I repeat again, if you don't understand me, I'm going to perform live in America. America is going down after 2 weeks from now. America is going down. America is going down. The thing is, we are going to donate some money for the homeless children who live in America. We are going to donate some money for the homeless children who live in America. I said again, America is going to be down. America is going down, America. America, nakwambia America is going down. America unaenda kwa chini sasa America. Wenye roho mbaya mshaanza kununa. Jamani naenda kuperform America, lakini sio America hiyo, ni American Chips Kinondoni. Mbona mmeanza kununa majirani? Ukiona skin tight na kupwaya, rudi kijijini, majungu na kukondesha. Mambo vipi wazee? Kuna ajali na ajali. Kuna watu wanataka kujua vyanzo tofauti tofauti vya ajali. Kuna pantoni imegonga jiwe, kuna meli imegonga mwamba, kuna treni imeanguka, kuna lori imegonga gari dogo, kuna gari ndogo zenyewe zimegongana, au sio? Kuna baiskeli kwa baiskeli, kuna bodaboda kwa baiskeli, kuna bodaboda kwa bodaboda. Sasa ajali nataka kuiongelea mimi hapa ni ajali ya mtu na mtu. Yaani ajali ni hivi, mwanamke umemtongoza kipindi cha JK, anakuja kukubalia kipindi cha JPM. Hilo ni bonge la ajali mwanangu. Alihitaji kupimwa na traffic, pima tu kwa akili yako, kwa communication yako, tumia communication yako. Unanikubalia kipindi hiki cha ukame? Hebu nitokee. Ndugu zangu wa Tanzania mnaofuga mbwa, kama unafuga mbwa humnunulii chakula supermarket, huyo sio mbwa, huyo ni dustbin. Ndio maana unakuta mbwa sasa hivi mnaokotea okotea tu vyakula, mmekaa sehemu mnakunywa supu, wewe hiyo mifupa naomba nimkusanye mbwa wangu. Umeenda kwenye jiko la baa unaweka kimfuko, eh bwana, naomba niwekee watu makombo makombo niwekee. Mbwa hali hivyo jamani, mbwa ana kanuni zake. Wewe huwezi kufuga mbwa, mbwa anatakiwa chakula cha supermarket. Unafugaje mbwa wewe, kazi yenyewe mshahara 200,000? Mbwa atakuwa ale steak sio mifupa. Wewe unaweza kula mifupa, ukiwekewa mifupa utakula. Kama unamfuga mbwa design hiyo, ndio maana mbwa sasa hivi hawalindi wezi. Mbwa akimwona mwizi naye anaungana naye naye anakuwa mwizi. Mbwa anatakiwa alinde mwizi asiingie, abweke. Ndio maana mnafuga mbwa mnawapa vyakula vya ajabu ajabu, mbwa anaanza kuika kama jogoo. Mbwa gani wewe?
Ufugi mbwa wewe Mtanzania huwezi kufuga mbwa. Mbwa anajua mzungu. Mzungu ndo anajua kumfuga mbwa. Wewe una mbwa uende hata kliniki. Wewe mwenyewe una bima ya afya, mbwa utamweza? Jamani, tutafuteni hela, tutafuteni hela. Mwanamke ukimtongoza kwenye personal unamtongoza na hii. Ipi anakujibu haraka? Tumia tu akili yako. Nafungua buti. Hamna haja nguvu wewe mzungu karahisisha. Unaweka vitu vyako, unafanya mambo yako yote, unafanya na wakati wa kufunga pia. Nafanya hivi. Ah, unashindana na teknolojia kweli. Kweli mimi na hii hapo nikutongoze kweli.
Unaniuliza mimi tu.
Mimi na hii nikutongoze nipoteze mate yangu mdomoni. Sikutongozi, gari yenyewe itakuwa kutongoza, mimi kazi yangu kwenda hotelini hivi. Wenzetu mwanangu.
Ingia ndani.
Sasa hivyo ndo nini?
Bwana wabeba chuma. Kuna salamu zenu bwana. Unajua mimi napewa ujumbe afu nakuja na wakera kera afu na wachana ukweli. Wewe kama blazameni, mtoto wa kiume unakaa kwa babako na mamako afu unabeba chuma unambebea nani wakati bado ukatafute kazi? Una kazi, umekaa tu nyumbani. Kazi yako kula, unabeba chuma unataka kuwapiga wazazi wako au? Chuma cha nini? Chuma beba nyumbani kwako, chuma unabebaje kwa wazazi? Asubuhi ukiamka hii. Alafu ukimaliza unaenda kusimamia maandazi na chai mpaka dada ya kazi atenge chakula. Beba chuma ukiwa kwako, unabeba chuma uko kwa wazazi. Wewe vipi? Kila siku tena. Alikwambia mzazi anapenda kifua nani? Ya kijana, katafute maisha, panga nyumba yako, panga sehemu, kaoe, beba chuma ukiwa kwako. Alafu nasikia mnakula nyinyi mnakula. Bakayoko niambie. Nani yule mchumba wako? Kafanyaje tena? Kakutenda? Ndugu yangu mimi nilisha kukwambia, yani wewe umenizidi mapenzi na mimi nakuzidi maisha ya akili. Nilikwambia mchumba asomeshwi. Unamsomeshaje mchumba? Aya, kakuacha njia panda sasa ya nani pale ya majumba sita, yeye kanyosha Gongo la Mboto, wewe umekata wapi? Umekata unaenda Kinyerezi, kakupiga ngwara pale. Mchumba asomeshwi, nishakwambia baba na mama ni Mungu wa duniani. Ukitia hela kwa baba na ukampa hela pia mama, ukajengea maisha mazuri, unapata faraja. Sasa angalia sasa umemsomesha mchumba sasa. Mchumba alikuwa kama mshambuliaji tu, anakutegea umkate apige, aweke penalti apige. Mchumba asomeshwi, unaona sasa kakutenda sasa. Kumsomesha mchumba ni sasa kumpa CD4 shetani aendelee kuishi. Yamekukuta baba. Jamani, mambo vipi? Nimeamka nataka niwakerekere. Nyinyi mlotulia sasa, mimi nimeamka niwakere. Sikilizeni. Wasanii, watu maarufu, mtu ambaye sio maarufu, wewe kama umepata hela zako na nunua simu, ni bora ujikimu ununue simu ya maana. Weka hela, weka hela, weka hela. Kama unataka simu ya ukweli kabisa, nunua simu ya maana. Weka hela, weka hela, ikifika kanunue. Sasa una kisimu cha ajabu ajabu, unapiga picha mchana inaonekana kama usiku. Usiku wa manane ulikuwa unadanga sijui, alafu unapiga picha wakati wa kuposti una edit mara 50. Sasa tabu yote ya nini? Nunua simu ya kweli kabisa, ukipiga picha bila editing inakwenda, au sio? Inatakiwa simu ikipotea unaweka turubai, bonge la msiba kwako na unafanya 40. Lakini ile simu umeacha baa, mhudumu anakukimbilia, kata simu yako, simu yako, simu yako. Hiyo sio simu. Dogo vipi?
Gonga bwana, umebana breki haraka sana bwana.
Unasemaje?
Hapa na hapa umebana breki bwana.
Mwenye gari kubwa siku zote anakuwa na maamuzi sahihi.
Ah, umekosea bwana.
Wewe sikiliza, wewe huwezi kuisogelea hii na hiki kibeseni. Hii ni sasa na beseni. Gari gani ukikaa unatumbukia?
Sasa tunatumia njia moja wote.
Haya, sasa tunafanyaje sasa?
Kwani shilingi ngapi hapo? Mimi shilingi ngapi bwana?
Eh? Yaani wewe unauliza shilingi ngapi?
Eh.
Nikikutajia gharama za kunyosha hii inabidi uuze hii.
Ah, hiyo
Utauza hii ili unyoshe hii utembee kwa mguu. Sasa unadhani vyombo tofauti tofauti. Alafu wewe wakati unanunua hiki kikopo hujaambiwa sehemu za kupita. Huku ushuani, huku ni 4x4, V8, V8, Prado ndo gari za huku. Ah, utaenda kuninyoshea wapi?
Hapo nani Yombo, kuna mshikaji wangu mimi ananipigia pigiaga.
Eh! Prado kanyosha Yombo. Hii gari kwanza nikifika Yombo yenyewe inasimika. Kijana angalia wewe. Angalia kijana. Jamani muda wa kuwakera kera, tumewakera kera.
Nataka nione mpaka mwenyewe najikataa. Angalia pale. Pale kuna kitu gani nakata kwa sera lakini sasa hivi bwana wewe hakuna pale.
Bwana, leo ni wiki nyingine tena tumeamka kazi kuwakerakera. Nataka niwakere, niwachokonyoe mpaka mchokonoleke. Eh bwana, kuna baadhi ya watu wazima, aidha mwanaume au mwanamke, kila akikuona, kijana ushafika umri wa kuoa sasa, kwani usioe? Kila akikuona unambadilishia njia, bado akikuona tena, oa. Naona sasa hivi una kitambi, umetoka vihips, una dressing table, juzi umenunua TV, oa. Unadhani mwanamke anakuja tu kuangalia TV na kusimama kwenye dressing table? Kuoa inatakiwa ujipange. Je, akili yako imesimama kwenye kuoa? Na wanawake sasa hivi unaweza kuwa njiani uko poa kabisa, decent na tabia nzuri, mchukue sasa mweke ndani, ndio anatoa sasa makucha yake. Na hapa mjini tushashuhudia vijana wengi wamepoteza malinda kwa sababu ya kutaka vitu vikubwa kuliko uwezo wao. Leo hii hawana hata linda moja. Usinishauri mimi nifanye vitu unavyovitaka wewe, kwa sababu wewe ni wewe na mimi ni mimi. Sawa? Haya, wewe unanilazimisha mimi kila mtu kiniona, oa oa. Wewe mbona kuna umri kama wako wenzako washakufa, nani kushauri ufe? Hauna isubiri treni Zanzibar. Hii nataka niwaonyeshe ndugu zangu wa Tanzania mnaojifanya mnafuga mbwa. Mimi ndo nafuga mbwa, wewe ufugi mbwa. Wewe mbwa wako anakula mpaka socks. Mbwa gani? Angalia mashine hiyo. Anakula maini, firigisi, figo. Wewe mbwa wako anakula mpaka mlenda. Mbwa akakonda kama katoka Ethiopia. Angalia mbwa alivyonenepa hapo. Ni utaratibu, kila weekend nakuja kuwatembelea. Kila weekend nawatembelea. Wazee kibaka ruka ukuta uone. Watakuacha na mifupa. Mambo vipi? Wewe unaniangalia. Ujambo? We mwanaume unaniangalia ujambo? Mtoto wa kiume afu unakaa kwa mwanamke. Unajisikiaje? Kodi analipa mwanamke, luku ananunua mwanamke, chakula ananunua mwanamke, yeye anafanya kazi, wewe hufanyi kazi. Na unanenepa tu, unajisikiaje? Uko kwa mwanamke huu mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, unajisikiaje? Na ndugu zako unawaleta kwa mwanamke. Kwa hapo ndo mwisho kabisa kutumia akili yako. Umeitumia mpaka mwisho. Hebu ama kwa mwanamke kakae hata kituo cha polisi. Naongea na wewe hapo mtoto wa kiume, nadhani nakuogopa. Eti wewe jamaa, yani umezaliwa, labda unaweza ukawa wa kwanza kwenye familia yenu au mkubwa tu kwenye familia yenu. Yaani mwanaume mishipa mpaka ya shingo inakusimama. Unaenda hadi mahakamani mnataka kuuza nyumba ya urithi. Hivyo una akili wewe kweli? Baba yako au wazazi wako walishajenga. Umezaliwa hapo. Na wewe mwenyewe umekaa hapo. Ukampata mke hapo hapo. Ukazaa na wewe watoto wako. Wajukuu wanaona hii nyumba ya babu, ili eneo la babu, ili shamba la babu. Wewe unataka kuuza nyumba, unataka kuuza nyumba ununue nini? Hapo unaweza kuta mtoto yani wewe ndo wa kwanza kwenye familia yenu. Unauza nyumba, yani unakalisha kikao kabisa ndugu zako, tuuzeni hapa. Wewe angeuza babako nyumba ungekaa wapi? Ungekaa stendi? Mwanaume bado ukatafuta huko maisha yako unataka kuuza nyumba. Hapo ya urithi. Kama unaona nyumba rahisi kwa nini wewe ujengi? Hapo ndo utachanganyikiwa, umeacha wanapeta mchele unarudi unakuta kuna ugali. Pumbavu. Jamani, madada zetu, hawa madada zetu mmezidi, hasa madada wa mjini. Hasa ndo nini hivyo? We mamako kakuzaa, wazazi, yani babako mamako wote si wazazi wako? Haya, wamekuzaa. Wanakuombea kila la heri katika maisha haya, ufanikiwe uwe na maisha mazuri, uwatunze. Wewe umeenda kwa bwana wako, mahaba amekuzidia, unaambia bwana wako katikati ya mapenzi, baby nakupenda, it's so nice, I like this style, baby kill me. Ha! Unaenda mbali zaidi, hiyo ni extra mile. Unamwambia mpenzi wako, baby kill me, kill me baby, kill me. Baada ya mahaba kukuzidia, wazazi wako wanakuambia kila la heri, wewe unaambia baby kill me, kill me baby, kill me. Ndio nini sasa? Nakwambiaje? Ba, hakuna wivu, wewe lipa bili uondoke naye. Nitakuwa kila kila huo. Chesu.